Sisi kazi yetu kubwa ni kuongea na serikali kwa niaba ya sekta binafsi kuhakikisha mazingira ya biashara ni mazuri. Nyie kama wafanyabiashara mnatakiwa mazingira ya biashara yawe mazuri ili muweze kufanya biashara zenu vizuri bila kuwa na vikwazo. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunafanya kazi vizuri na serikali na wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha sheria, taratibu na sera ambazo zinawahusu wafanyabiashara zinakuwa rafiki ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara nao wanafanya kazi kwa mazingira mazuri. Na kuhusu hili lililotuleta leo, sisi sekta binafsi tunafanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya nchi ina ujuzi stahiki. Kama mnavyofahamu kwamba bila kuwa na ujuzi ambao unauhitaji wewe, utendaji wako kazi utakuwa sio bora. Na tunashirikiana na serikali kutekeleza mpango mkakati wa taifa wa kukuza na kuendeleza ujuzi. Kwenye mpango ule kama tutakavyoona kwenye wasilisho, kuna sekta 6 ambazo zilikuwa ni za kipaumbele, lakini sasa hivi tumegundua kwamba sekta hii ya bunifu ni mtambuka. Ukizungumzia swala la kilimo, ukizungumzia tourism, ukizungumzia sijui tehama, ukizungumzia sekta zote zile 6 ambazo zimetajwa kwenye mkakati, hamna mahali utafanya kazi bila kumkuta msanii au mwanamuziki au mcheza sinema. Utalii wetu unatangazwa na nyinyi. Watu wanaofanya uchoraji na nini wanatusaidia sana. Nimefurahi kumuona Mama Mahina hapa na mimi leo nitachora. Lakini nafikiri nyie mna nafasi kubwa sana ya kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kusaidiana na serikali kuwajengea uwezo. Kwa hiyo sekta hii bunifu tumepata usaidizi wa UNESCO kuhakikisha kwamba basi tunaangalia mapungufu yenu ni nini, mtuambie nyinyi wenyewe. Mara nyingi tunawaamulia vitu bila kuwashirikisha, lakini sasa tumesema tuwashirikishe nyinyi wenyewe, mtuambie kwamba mna mapungufu gani huko mnakofanya kazi, kama ni ujuzi, kama ni vifaa, kama ni nini, na sisi tuweze kushawishi, kwa sababu sisi sekta binafsi kazi yetu ni kushawishi serikali ili kwa pamoja tuweze kusaidiana. Tushawishi serikali na tuwasaidie pia kuangalia mikakati gani, kama mnahitaji vifaa, kama mnahitaji nafasi za kufanyia kazi zenu, kwa sababu unakuta wengi wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Kwa hiyo sisi kama sekta binafsi tumepewa jukumu hili na tunashukuru serikali iko tayari kabisa kwa dhamira kubwa kabisa kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi ya sekta binafsi, wakurugenzi wa bodi ya TPSF lakini pia na wakurugenzi, mgeni rasmi niseme sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali kwa kiasi kikubwa.
Niseme kwa dhati ya nafsi yangu, na kwa sababu juzi nilikuwa kwenye function ya watu wa habari na niliwaambia kauli kwamba tusimame kama tulivyokaa. Mie nisimame hapa ndo nahubiri kwenu. Sasa pale nje atokee huyo anosema kwamba yeye ni mtu wa vichekesho, naye asimame pale nje na shughuli shughuli zake zile, basi asilimia kubwa ya watu basi watamunga mkono yeye kuliko mi hapa nahubiri tu bila ya chochote. Sasa yeye akipeleka ujumbe kwa jamii, ule unakuwa unafika kwa haraka. Kwa hiyo watu hawa tuna haki kweli ya kuwaenzi, kuwathamini na kuwatunza, kwa sababu wanafanya kazi moja kubwa sana kupeleka ujumbe kwa jamii. Nikisema kupeleka ujumbe kwa jamii, na maana kwamba mara zote kazi za sanaa hizi zina mambo kama manne au matano ambayo wanaweza kuyafanya katika jamii. La kwanza, ukiamua kuikosoa jamii, basi msanii ana haki ya kuikosoa jamii na jamii ikaelewa. Ana haki ya kuburudisha tu jamii. Yaani ndo kama hivyo, yeye kacheka kidogo na sisi wengine tumecheka. Kwa hiyo kucheka kwetu pengine pale una madeni kama 200, lakini saa zile unafurahi maana yote yanaondoka katika akili yako. Unaifanya ile siku katika akili yako iwe mpya. Lakini pia unaielimisha jamii, kwa sababu kwa mfano mdogo tujalie hapa tumeingiliwa na janga hili kuu la corona. Tumekaa tu huku, lakini kila mmoja maanake tunapeana kasumba kwamba sindano pengine mbaya, zinaua, zina athari hii. Lakini walivyotuelimisha Na tunaona vile ambavyo serikali yetu inazidi kushajiisha, na tukiangalia michezo ya wasanii wanatuelimisha. Kwa hiyo mimi na imani kwamba pale mmechota akili za watu walio wengi kwenda kuchanja kwa sababu ya taaluma tu iliyotoka kwa wasanii. Kwa mfano kama tutakuwa tuko pamoja na tukaamua kwamba watu wetu hawa tukawaandalia mafunzo maalum katika zile fani zao, basi mimi na imani tutafika mbali sana. Kwa hiyo kama mnavyosema, tuendelee kuwa wamoja, tushirikiane, tusaidiane. Mimi na imani kwamba leo wengi watazungumza, kwa sababu kila mmoja na changamoto ambayo inamkumba kutokana na kile ambacho mwenyewe anakifanya. Basi na imani kwamba tutafika pahali pazuri. Sekta hii inamjenga kijana kuwa na ujuzi ambao yeye mwenyewe anajitengenezea ajira katika akili yake. Mbali na kwamba tunatengenezea ajira, lakini pia hawa, kwa mfano kama nilivyosema, wanaweza kupatiwa mafunzo, basi hawa pia wanaweza kuwa mabalozi kwa wengine. Kwa hiyo kama wao walipata mafunzo, tujalie watu 15, lakini pia wanaweza wakazalisha ajira zaidi ya 500, kwa sababu wanachukua wengine nao wale pia wanakwenda kufanya hii kazi, wanakwenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo hata malengo ya serikali yetu tunaweza tukayatimiza kwa kupitia sekta hizi. Huyu anaweza kufundisha wawili, lakini na wale wawili kila mmoja akatanua matawi yake, kashapata ule ujuzi, naye akafundisha wengine. Ajira 300,000 ndo zinatoka sehemu kama hizo hapo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na Mungu awatie imani kuona kwamba hili suala kweli lina umuhimu wake, na kama wizara yetu pia tutakupeni mashirikiano ya hali na mali, lakini kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanasonga mbele katika kujitatua na changamoto hizi. Serikali imeipa jukumu hii sekta binafsi kwa sababu bila shaka serikali imewaridhia na ndio maana mkafanya haya mambo. Kwa hiyo niseme kwamba kusimamia kwenu na kuratibu mabaraza haya ya ujuzi ya kisekta, basi tutafika mbali iwapo kama tutashirikiana kwa hali na mali. Kwa hiyo niendelee sana kuwapongeza Tanzania Private Sector Foundation kwa jitihada yenu ya kuliona hili kwa upana wake, kuona kwamba tuje Zanzibar kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wasanii, kutoa mafunzo pia na imani humu wamo na wajasiriamali. Na niseme kwamba mafunzo haya ya siku moja nimeyafungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na niko tayari kusikiliza mada pia.
Na ni zingine taarifa za kimaendeleo. Kwa mfano strategy inakwenda sambamba na Tanzania Development Vision, mambo yetu ya yale ya mpango wa kwanza na mpango wa pili. Lakini vile vile ambayo nimependa kusema bila kutumia maneno mengi sana ni kwamba huu ni mpango wa miaka 10, ulianza 2016 17 unaishia 2025 26. Ni approach tofauti ambayo tutaiongea baadaye. Lakini kubwa zaidi ambayo nafikiri ni muhimu kulielewa ni kwa nini kuwe na hii jitihada ya kujaribu kwenda huko. Swala linakuwa Tanzania tuna aspire kuwa middle income country. Lakini middle income country ina maana gani in terms of skills? Hilo ndio ambalo najaribu kulijibu hapa. Sasa nitasema kwamba katika ku benchmark middle income country na Tanzania hali iko namna hii. Ukiangalia ile pale kwenye ile blue portion, si kama wote tunaiona, kuna professional ungeita watu wenye madigrii na watu wengine. Ukienda kwenye ile blue ile maana kwenye maandishi meusi, ratio ni 1, technician ratio ni 1.3, vocational ni 2.65. The pyramid is upright. Nataka kunoti hiyo. Haya mengine tunaweza tukayaacha, lakini katika stori nzima ya nchi ambazo zilifanyiwa, ambazo tunashindana nazo, ambazo tuko karibu nazo, mtiririko wa skills mix uko katika ratio ya 1, 1.3 na 2.66.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.